Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu hii ya Fathul Muin katika mlango wa saum, ambapo leo tunaondokea sehemu inayosema wataayinu almanwiyi fil fardhi, na kuiainisha kile chenye kunuiwa na kuainisha chenye kunuiwa katika saumu ya faradhi. Almanwiyi ni kile ambacho kimenuiwa kwamba nafunga saumu ya Ramadhani ama nafunga saumu ya kafara kama ulikuwa na kafara, ama natekeleza funga ya nadhiri yangu iliyokuwa nimeiweka. Kwa yoyote hayo ndiyo kunaitwa taayin na taayinu almanwi. Kwa hiyo ni katika mambo yaliyokuwa faradhi kuainisha kile ambacho kimenuiwa katika saumu ya faradhi, karamadhana, kama vile Ramadhani au nadhiri au kafara bi an yanwiya kulla lailatin annahu saimun ghadan an Ramadhana, kwa kunuia kila usiku kwamba yeye atafunga kesho funga ya Ramadhani. Anuie kila usiku, na usiku huo anachonuia ni kwamba yeye kesho atafunga saumu ya Ramadhani. Au nadhiri, au yeye atafunga kesho saumu ya nadhiri. Au kafara, au atafunga kesho saumu ya kafara. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna kunuia kwamba kesho atafunga, lakini pia kuna kufunga chenyewe kesho ni kitu gani. Wa in lam yuayyin sababaha, na hata kama hakuainisha sababu yake. Kwa mfano labda ni kafara, hata kama hakusema ni kafara la dhihari, ni kafara labda la kujamii Ramadhani. Ukijamii Ramadhani utatakiwa kufanya kafara, na kafara lake ni saumu ya shahraini mutatabi'ain. Sasa hautaambiwa kwamba ukisema nanuia kufunga kesho saumu ya kafara, basi uainishe kwamba kafara hilo ni kafara la nini, ni la dhihari ama ni la kufanya jimai mchana. Falau nawa sauma an fardhihi, lau alinuia saumu ya faradhi yake, au fardhi waktihi, au faradhi ya wakati wake, lam yakfi, haikutosha kwamba nanuia kufunga kesho saumu ya faradhi ya wakati wake, akimaanisha kwamba labda ni mwezi wa Ramadhani hivi. Sasa aseme tu saumu ya wakati wake, maana wakati wa hiyo ambao ni Ramadhani, tukasema basi kama yuko ndani ya Ramadhani, huo ni wakati wa Ramadhani. Kwa hiyo akinuia tu an saumi waktihi, bado haijawa ni taayini na haitotosha, lam yakfi. Naam, hivyo ndivyo. Lakini man alaihi qada'u ramadhanain, ambaye ana kadhaa ya Ramadhani mbili, kuna mlazimu yeye kulipa Ramadhani mbili. Aidha mwaka jana hakufunga na mwaka juzi anadaiwa ya mwaka juzi na ya mwaka jana, anataka kuzilipa. Au nadhurun au nadhiri au kafaratin min jihatin mukhtalifa, au ana kafara kutokana na pande mbalimbali. Amejamii mkewe Ramadhani, alafu baada ya hapo akamwambia, wewe na kuona kama mgongo wa mama yangu, Dhihari hiyo ikawa sasa na makafara chungu zima. Lam yushtaratu ta'yinu liittihadi ljinsi, hakutoshartiwa kuainisha kwa kule kuungana jinsi. Kama ni makafara yote, basi yeye anaendelea tu kwamba hii ni saumu ya kafara, kafara basi. Ama kama ni Ramadhani, hatusema kwamba Ramadhani ya mwaka jana hii nayo ni Ramadhani ya mwaka juzi. Fahturiza bishtirati tabiti, wahturiza na pamejilindwa bishtirati tabiti fil fardhi anin nafli, kwa kule kusharitiza kulazania katika fardhi, anin nafli, kuepukana na sunna. Kuna kitu kinaitwa tabiitu niyya, kuilazania, kwa maana kuitusha nia usiku ambao asubuhi yake wewe utaanza kufunga. Sharti hii ni katika saumu ya faradhi peke yake. Ama saumu ya sunna itaswihi kuinuia hata asubuhi baada ya kupambaukiwa. Ndio anasema ani nafli fatasihu fihi, hiyo saumu ya sunna inaswihi ikinuiwa hata katika wakati wa asubuhi. Walau muakkata, ijapokuwa ni yenye kuwekewa wakati. Fatasihu fihi walau muakkata anniya, faili watasihu eh? Fatasihu fihi walau muakkata anniya, itaswihi ndani yake ijapokuwa ni yenye kuwekewa wakati, maana yake hiyo saumu anniya, itaswihi nia. Watasihu fihi walau muakkata anniyatu kabla zawali, itaswihi nia kabla ya kupinduka jua. Kwa hiyo unaweza ukaamka saa 1 akasema bana, mimi nafunga. Ukaamka saa 1 ukakaa mpaka saa 2 mpaka saa 3 ukasema ah, basi mimi nafunga. Maadamu saumu hiyo ni ya sunna itaswihi. Wabitayini fihi naflu aidha, kwa kuainisha ndani yake sunna vile vile. Fayasihu, itasihi walau muakkata biniyati mutlaqa. Kwa hiyo kule kwenye taayin hakuna ulazima kufanya taayini katika sunna, bali niyatu mutlaka imetosha. Kama atamadahu, kama ambavyo ameitegemea kauli hii ghairu wahidin, asiyekuwa mtu mmoja katika maulama. Kama atamadahu, kama alivyoitegemea ghairu wahidin, asiyekuwa mmoja. Naam, ndivyo hivyo. Lakin bahatha fi lmajmui ishtiratu taayini fi rawatibi, amepekua katika majmuu kusharitiza kuainisha katika rawatib ka Arafa, kama vile Arafa wama maaha, na zilizo pamoja nazo, fala yahsulu ghairuha maaha. Kwa katika baadhi ya saumu za suna ambazo ni rawatib, maanake zinafuatia ibada fulani au ziko kabla, kama tunavyoona habari ya rawatib eh. Hizi tukaambiwa umeshartizwa kuziainisha hizi. Wa innawa bal muqtada alqiyasu kama qala Isnawiyu, sawa eh? Wa innawa, na akinuia, sawa eh? Anna niyatahuma mubtila, kwamba nia yao ni yenye kubatilika.
Anasema bahatha fil majmu'i ishtiratu at-ta'yin, bahatha fil majmu' ishtirata at-ta'yin, amepekua katika Majmuu akakuta kuna ishtiratu at-ta'yin, kule kushartizwa nini? Kuainisha fi rawatib, katika rawatib, ka Arafa wa ma maaha fala yahsulu ghairuha maaha. Kwa hiyo ukiainisha kwa mfano Arafa, yenye saumu ya Arafa haitopatikana pamoja na Arafa funga nyingine, maanake itakuwa nia ni hiyo. Wa inna wa ajaponuia kwamba nyingine nayo iingie humo humo, fala yahsulu ghairuha wa inna wa bal muktadha alqiyasu kama qala alisnawiyu anna niyatahuma bati mubtila, yani kuzinuia mbili kwa pamoja itakuwa ni mubtila nia hiyo. Kama lau nawa dhuhura, kama vile lau alinuia dhuhuri wa sunna na sunna, au sunnata dhuhuri wa sunnata alasri, au alinuia sunna ya dhuhuri na sunna ya alasri. Anuie suna ya dhuhuri alafu anuie na suna ya alasri, kwa suna hiyo hiyo moja itapatikana moja, na wakati mwingine mara nia ile ikasababisha ikawa ni batili, na nia ikiwa batili, basi amali nayo inaweza ikawa batili. Izingatiwe ipi? Fa aqallu niyati almujzia, uchache wa nia wenye kutosheleza ambayo mtu akifanya hivyo atakuwa amenuia. Fa aqallu niyya, uchache wa nia. Fa aqallu niyati almujzia, uchache wa nia wenye kutosheleza. Nawaitu sauma Ramadhana, nikusema nawaitu sauma Ramadhana, walau biduni alfardhi ala almu'tamad, japokuwa pasi na neno faradhi, twendapo na kauli yenye kutegemewa. Wa aqallu niyati almujzia, na uchache wa nia wenye kutosheleza, kwamba ukisema hivyo ama ukapitisha hivyo kwenye moyo wako, ndio tayari nia inazingatiwa. Ninawaitu sauma Ramadhana, nanuia kufunga Ramadhani, walau biduni alfaradh, japo pasi na faradh, ala almu'tamadi kama sahahahu fi lmajmu'i, kama alivyoisahihisha hiyo katika Majmuu, tabaan lilaktharina, kwa kuwafuata walio wengi, kwamba wengi wamepitisha hivyo. Unaweza ukasema tunawaitu sauma Ramadhana, nawaitu sauma Ramadhana, nanuia kufunga Ramadhani, na ikawa imetosha ni nia hiyo bila kusema nawaitu sauma fardha Ramadhan, neno fardhi ikawa hukuliweka. Amesahihisha katika Majmuu, lakini yeye katika Majmuu pia ni tabaan lilaktharina, kwa kuwafuata maimamu wengi na ulama wengi. Lianna sauma Ramadhana min albalighi la yaqau illa fardha. Kwa nini iwe hivyo kwamba yatosha akisema fardhi Ramadhan, akisema saumu Ramadhan bila kusema faradhi? Asema kwa sababu saumu ya Ramadhani kwa mtu mkubwa, mtu aliyefikia balighe, saumu ya Ramadhani haiwi ila ni faradhi. Kwa hiyo akiifunga ni moja kwa moja inazingatiwa kuwa ni faradhi, anafunga faradhi. Yeye mtu tayari ni baligh aqil, ana wajibu wa kufunga. Kwa hiyo kufunga kwake ni jambo la faradhi. Kwa hiyo akisema nanuia kufunga, basi faradhi imeingia humo humo tayari. Wa muktadha kalami Raudha, na muktadha wa maneno ya Raudha, wal Minhaji, na Minhaj, wujubuhu ni kupasa kwake. Tumetajiwa Majmuu na tukatajiwa al-aktharin, walio wengi wamesema hivyo, na katika majina ya vitabu tumetajiwa al-Majmuu, lakini kitabu cha Raudha Ama kitabu cha Minhaj ukiangalia maelezo yake utakuta kule ni wajibu kusema neno faradhi vile vile, au bila ghadin, au kusema pasi na ghadin, nawaitu sauma Ramadhani au nawaitu sauma ghadin, ikawa umeleta bila ghadin, kama qala Sheikhan, kama walivyosema Asheikhan, mashekhe wawili, lianna lafdha alghadi ishtahara fi kalamihim fi tafsiri at-ta'yin, kwa sababu tamko ghadi limeenea katika maneno yao katika tafsiri ya kuainisha, wa huwa fi lhaqiqati laisa min haddi at-ta'yin, lakini tamko ghadi haliko katika mpaka au taarifu ya taayini. Fala yajibu at-ta'arrudhu lahu bikhususihi, hakupasi at-ta'arrudhu lahu bikhususihi, kwamba lazima utamke kesho kesho, bal yakfi dukhuluhu fi saumi shahri almanwiyi lihusuli at-ta'yin hinaidhin. Si utasema fardhi Ramadhan, basi tayari ishaingia hiyo kesho, maana kesho pia bado ni katika Ramadhani. Lakin qadiyata kalami shaykhina, lakin qadiyata kalami shaykhina, lakin kadhia ya maneno ya shekhe wetu, kalmusjid wujubuhu, maanake ni kupasa kwake. Kupasa kwake nini kinachozungumzwa hapa ni hiyo ghadi, sinawaitu sauma Ramadhana, lakini nawaitu sauma ghadi. Ghadi nayo vile vile inaelezwa kwamba yaweza ikawemo katika maneno ya nia, lakini inaweza isiwepo. Lakini katika maneno ya sheikhina hapa yanasema kwamba ni kupasa pia kwa hiyo ghadi, kwamba neno sauma ghadi liwe nalo lina nafasi yake, ipatikane, kwa sababu itaeleweka zaidi kwamba unanuia kufunga wakati gani. Na ghadi huwa alyaumu alladhi yali laila, ni siku inayofuatia ule usiku. Ikiwa sasa hivi tuko kwenye usiku, tukisema ghadi, basi moja kwa moja ni kutakapopambazuka hii leo, japokuwa kuna ghadi kwa maana ya muda wa mbele, lakini ghadi hapa yakusudiwa ule usiku, ule siku ambayo itafuatia baada ya usiku wetu huu. Ama sehemu nyingine ghadi ikitumika ikumaana tu ya siku za usoni, ikiwa ni asubuhi ya kesho, ikiwa ni kesho kutwa, ikiwa ni hata wiki ijayo, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ma qaddamat lighad waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Wa akmaluha, na ukamilifu wa nia. Wa akmaluha ay niyya, na ukamilifu wa nia. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi ramadhana biljarri liidhafatihi lima ba'dahu. Kwa hiyo unaweza ukasema an adai fardhi ramadhani, sawa eh? Kwa kujulisha Ramadhani, biljarri, kwa kujulisha Ramadhani. Na kwa nini akaikaidi na kuitolea maelezo? Ni kwa sababu Ramadhan huwa haijuriki kwa kasra ya wazi, kwa sababu ni jina ambalo limeishilizwa kwa alifu na nuni eh? Kwa hiyo ilikuwa iwe fardhi Ramadhana, lakini anatuambia hapa tutaitia kasri, sawa eh? Kwa sababu zile ismu ambazo hazisarifiki, wa ma idhafatin wa al faltusrafi, ikiwa imekutana na alifu sawa, au ikiwa iko katika mahala pa idhafa ni mudhafu, basi na iswarifiwe. Kwa sasa hapa Ramadhani yetu tutaisarifu kwa kusema nawaitu sauma ghadin an adai fardhi ramadhani hadhihi sana, fardhi ramadhani hadhihi sana, Ramadhani ya mwaka huu, fardhi ramadhani hadhihi sana, fardhi ya Ramadhani ya mwaka huu. Kwa neno hili Ramadhani ya mwaka huu, hii Ramadhani tumeidhifisha hapa, tumeifanya mudhafu, inafaa kujulishwa. Kwa hiyo hatutosema nawaitu sauma ghadi an adai fardhi ramadhana hadhihi sana, haitokuwa lugha nzuri, bali tuseme fardhi ramadhani hadhihi sana liidhafatihi lima ba'dahu, ambayo ni hadhihi sana, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyekuwa mtukuka, lisihhati niyati hinaidhin ittifaqa, kwa ajili ya kusihinia wakati huo kwa kuwafikiana kwa mapatano. Kwa hiyo tulizungumza kwamba mara ya kwanza unaweza tukasema nawaitu sauma Ramadhana. Huo ndio uchache wa nia wakati unataka kunuia. Imefika usiku, watu washafungua au magharibi tayari jua limezama, basi wewe ukapitisha kwenye moyo wako nawaitu sauma Ramadhana kwenye uchache wa nia. Lakini nia kamili ni kusema katika moyo wako na hata ukatamka kwa ulimi pamoja, lakini kwenye moyo lazima iwepo nawaitu sauma ghadi an adai fardhi ramadhani hadhihi sana lillahi taala. Wabahatha al-Adhra'i, na amepekua al-Adhra'i annahu law kana alayhi mithlu al-adai, lau ilikuwa juu yake mfano wa kutekeleza kakadhai Ramadhana kabla, kama kulipa Ramadhani ya mwaka uliopita, lazima hu taarudhu lilada, kumemlazimu yeye kutaja ada au taayinu sanat, au kuainisha mwaka. Yani yeye ana Ramadhani au ana kitu ambacho ni mfano wa ada. Lau kana alaihi mithlu ada. Ada ni ile ibada inayofanywa ndani ya muda, na ndani ya muda kama sasa hivi tuna Ramadhani, ambapo wewe ukimwona mtu anafunga moja kwa moja unasema yule anafunga Ramadhani hii tuliokuwa nayo. Sasa kumbe yeye Ramadhani ya mwaka jana hakufunga. Kwa hiyo tunasema ana mithlu adai, ana kitu kinachofanana na hiki kinachotekelezwa sasa hivi. Basi kama vile kulipa Ramadhani ya kabila yake, kwa hiyo ikawa mwenyewe analipa pamoja na hii Ramadhani ya mwaka huu. Lazima hutaarudhu lil ada, kumemlazimu yeye kutaja ada. Na hii ndio kuna baadhi katika ibada ya swala pia vile vile wanaitumia hii, usalli fardha dhuhuri arba'a rakaati lillahi ta'ala adaa lillahi ta'ala. Hii ina ulazima, ikiwa ni adaa tokea hapo haina ulazima. Itakuja kwa kiasi hapa sasa kwamba lau muna adhuhuri tatu, adhuhuri ya juzi hukuiswali, adhuhuri ya jana hukuiswali, adhuhuri ya leo ndio hii pengine waiswali. Sasa katika sura kama hiyo ni kwamba je, adhuhuri hii walipa au adhuhuri hii ndio hii tunayoiswali sasa hivi? Kwa hiyo hapo unaweza ukaingiza kipengele kwa kadhia kama hii eh? Ukasema adaa ili kuonyesha kwamba sasa hivi mimi naswali adhuhuri hii, kisha hiyo deni nitaiswali baadaye. Lakini kama ndio ile wewe umeingia dhuhuri tu umekuta imamu anaswalisha na wewe umetoka nyumbani kwako, jana umeswali, juzi umeswali, kwa hiyo hii swala ya dhuhuri unaokuja kuiswali hapa haina lazima ya kuainishwa kwamba ni adaa ama ni kadhaa. Wayafturu amilu, hii ni saumu, na kama saumu ikishakuwa imeelezwa kwamba ili ikamilike saumu inahitaji nia na kujizuia na yale ambayo ukiyafanya umefungua. Ndio maana makubwa ya nini ya saumu.
Sasa anasema wayafturu amidun, atafungua mwenye kukusudia, la nasi lisawm, si yule mwenye kusahau saumu. Si umefunga kisha ukasahau, kuna jambo hapo utalifanya, basi kama utalifanya hilo jambo kwa kusahau, wewe huna neno, lakini ukilifanya amida, hali ya kukusudia, na ndo hapo utakuwa unaitwa amidun, kwamba ni mtu aliyekusudia, atafungua. Wa in kathura minhu, hii in kathura minhu inakuja kwa yule nasi lisawm, aliyesahau kufunga, amefunga kwa hiyo akasahau kwamba hayumo ndani, kwamba yuko ndani ya saumu, akafanya jambo kama hilo hilo, nasema wa in kathura minhu nahau jima'in wa akli, mfano wa kujamii na kula. Mtu akasahau akajamii, akakaa dakika ngapi, akarudia tena, lakini amesahau bado. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kusahau kwa namna hiyo. Akasahau akafanya, akasahau akala, mtu huyo hana neno. Lakini huyo amidu aliyekusudia, alimun, ambaye anajua, la jahil, si mjinga, si mjinga, biannama taatahu, kwa kwamba yale ambayo taatahu ameyafanya, muftirun, ni yenye kufunguza. Akiwa mtu ni mjinga, hajui kwamba ile analolifanya ni lenye kufunguza, liqurbi islamihi, labda kwa kukurubia kusilimu kwake, kwa amefunga alafu anakunywa labda juisi au maji. Mimi nilijua watu hawali chakula tu, bwana, hata maji bwana. Sababu kuna siku moja nilimkuta dada mmoja yuko nyumbani kwake, anasema mimi nimefunga. Mkristo. Haya, umefunga mbona? Naona kama kuna vyombo vyombo hapo. Ah, nilikuwa nakula tu miogo. Wewe unawajua wale majirani zetu pale Fikra. Yeah. Sema nimefunga tu, nimekula tu miogo. Miogo ndio nini? Nasema yaani sisi kufunga, unafunga kile chakula, kile kitu unachokipenda. Kwa mfano wewe ni mtu unapiga maji sana, bia. Ufafanuzi huo unapewa. Si unalewa kunywa bia, na hizo bia pia zinatofautiana. Labda wewe ni mpenzi wa Serengeti au wa Tusker. Sasa kipindi kile cha kufunga chote hunywi hata siku moja, umefunga. Na kama hata kama ni wewe mkuu wa dini akihakikisha ni kweli hukunywa hata siku moja, basi anapiga muhuri tu, wewe somo yako safi. Majumbani humu unapenda kupiga ubwabwa na nyama, kila baada ya siku mbili ubwabwa na nyama, ukapitisha mpaka ule mwezi wote wa kufungwa umepita, hujala nyama hata siku moja. Leo matembere, kesho mchicha, kesho kutwa kabichi. Basi wewe uko kwenye saumu, tena saumu kweli kweli makubuli. Hayo ndio mambo. Sasa mtu wa namna hiyo akasilimu, ikawa asubuhi wamkuta na chai na maandazi anywa. Ah, vipi wewe, si umetiania kufunga? Eh, ndio nimefunga. Umefunga? Mbona chai? Ah, nisili chapati bwana, nimefunga chapati. Mwambie ah, huku kwetu hatufanyi hivyo. Huku ukifunga umefunga. Sawa, nimekuelewa. Je, hukumu yake ni ipi? Ndo anasema akiwa mtu huyo ni mjinga, hajui bianna ma taatahu, yale ambayo ameyatumia yale au vile anavyovifanya, muftirun, ni vyenye kufunguza, akiwa hajui biqurbi islamihi, kwa kule kukurubia Uislamu wake, ataambiwa wewe usile tena, lakini siku yako hii imepita, nenda naye mpaka jioni, mnafuturu naye, mmekwisha hiyo. Au nashatihi au nashihi bibadiyatin baidatin amman ya'rifu dhalika, au kukua kwake katika kijiji kilichokuwa mbali na yule ambaye anayajua hayo, japokuwa Katika kipengele hiki hicho cha kwanza chenyewe ni kigumu sasa hivi, kwa sababu mimi kama nimejua Wakristo wafunga hivyo, Wakristo huko waliko watashindwaje kujua kwamba Waislamu tufungaje? Ndio eh? Kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa. Waislamu ni majirani na Wakristo, Waislamu wanafanya kazi na Wakristo, Waislamu wanasoma na Wakristo kwenye mashule, kwenye vyuo. Kwa hiyo pia ni jambo ambalo sasa hivi ni dharura Muislamu kujua ibada na baadhi na maadili mengi ya Wakristo, na Wakristo kujua ibada na mambo mengi ya Waislamu. Kwa hiyo haiwi automatically kwamba Muislamu hawezi kujua mambo ya Kikristo au Mkristo hawezi kujua mambo ya Kiislamu mpaka ifikie mahali kwamba ameamka eti hajui kwamba Waislamu wakifunga hawali. Sisi wote tunajua kwamba Wakristo wakifunga, wale watoto wadogo wadogo wengine mwisho saa 8, wengine mwisho saa ngapi, lakini watu wazima wenyewe wanaenda kwa saa kamili, wengine saa 11, wengine saa 12. Sio kuzama jua hivi saa 1 kasoro, hiyo haipo, saa 12 neti. Kwa hiyo kama tunavyoweza kuyajua baadhi ya haya na mengine tunayajua, na wao vile vile kuna ambao wanashughulika wakaweza kuyajua. Kwa hiyo ukiambiwa kwamba kama yeye hajui kweli, awe hajui kweli, isije kwa kisingizio kwamba mimi kwa sababu nilikuwa Mkristo tu, ukawa na kazi asubuhi wajifunda maandazi na chai, sema mmesahau, ufanya hiyo sema ilikuwa sijui, utakuwa huna udhuru wa kuzingatiwa. Ama kipengele ambacho nasema ni kigumu sana kwamba hicho tena hakina kazi, ni kipengele hiki cha kusema, kipengele ambacho ni kigumu sasa hivi hakitumiki tena pia, ni hiki cha kukulia katika miji ya mbali ambako hakuna watu wanaojua hayo. Sasa hivi imebakia kidogo sana. Sehemu ambayo ilikuwa watu hawajafikiwa fikiwa ni wale wanaitwa Wahadzabe, nao pia sasa hivi wanafikiwa huko na wakazungumzishwa na wakaambiwa kila jambo. Kwa hiyo pia na wao sasa watakuwa wanajua kwamba kuna jambo gani. Kwa hiyo akipatikana kwa uchache kabisa kwamba yuko mtu kweli hajui lolote, hajafikiwa huko aliko, sawa. Lakini kama mtu anajua, udhuru huo atakuwa hana tena. Awe ni mukhtarun, anaendelea sharti za huyo ambaye akifanya hayo atakuwa amefungua. Ambiwa mukhtarun, kwanza ni mwenye kukusudia, pili ni mwenye kujua, tatu ni mukhtarun la mukrahu, si mwenye kutenzwa nguvu. Mukrahu ambaye lam yahsulu minhu qasdun, haikupatikana kutokana na yeye makusudio, wala fikrun, wala kufikiria, wala taladhul, wala ile taladhul bijima'in, kwa jimai, kupata ladha kwa ile jimai. Mfano, mmeshikwa sijui mmesafiri mnakwenda wapi, mkakutana na majambazi na watu gani, bwana kaeni hapo, kwa ngapi? Mwenyezi Mungu atuhifadhi asirudi hayo mambo. Ulikuwa watu wanakamatwa na majambazi humu, wakaambiwa wavue nguo, wakaambiwa watoe sijui kitu gani. Sasa wakati mwingine pia anaweza akatokea mambo ya kijinga, ikatokea watu mmepanda mle basi, kama mko wake na waume, haya mkaambiwa, haya wewe chukua huyu, wewe chukua huyu, nendeni mkafanya jambo. Sasa likatokea jambo hilo, kama ni wakati wa kawaida, dhambi zile hautozipata. Kama ni wewe ni katika funga, funga yako waweza ukaendelea nayo. Ndio kuna mtu mmoja alieleza kadhia moja. Haya, ikiwa iko hivyo hivyo, ikiwa haiko, wamekamatwa watu, wanaambiwa kaja tu mara wale majambazi mle ndani ya gari, haya wewe wewe na wewe wewe na wewe wewe na wewe, kila mmoja anainamia chini, kila mmoja. Sasa mmoja amekaa na kijana wa kutoka upande wa huko kwenye nchi jirani. Sasa yule kijana kumbe ndo anyanyua mikono asema, mimi kila siku nitakuja barabara hii, kama kumbe kuna majambazi huko, wakiwashika waambiwa muende zenu mkapige show, huku mimi panifaa. Sasa yule aliyekaa naye kila wale majambazi wanasema shuka basi mwende wewe, astaghfirullah. Sasa astaghfirullah nini, watu wenzetu wenyewe washasema. Astaghfirullah nini wakati wenyewe washasema. Sasa ni mitihani.
Lakini yote kwa yote likatokea jambo hilo aliyakuwa wewe umefunga, basi waambiwa wewe sio muhtari. Sawa eh? Muhtari ni yule mwenye hiari. Kwa hiyo ukiwa wewe huna hiari, jambo limekutokea, umetenzwa nguvu kama hivyo, basi hakuna neno. Mwenye kutenzwa nguvu sio mwenye kutenzwa nguvu ambaye hayakupatikana makusudio kutokana na jambo hilo, wala fikira wala hakufikiria, wala talazaza wala hakupata ladha bijimai, kwa ile jimai yake. Sawa eh? Kwa hiyo itabatulika kwa yule aliyekusudia, wa illam yunzil, na hata kama hatakuwa ameshusha manii, hata kama amefanya lile jambo bila kushusha, mtu huyu saumu yake itakuwa imeharibika. Sharti tu iwe anajua ubaya wa jambo hilo, amekusudia na ana khiari, hakutenzwa nguvu. Kinyume chake akawa jambo hili mtu amelifanya kwa kufanywa kushikiwa nini nguvu na nini na nini, basi huyu mtu huyu atakuwa saumu yake itaendelea. Wallahu wa rasuluhu a'lam.